Wadau wa uchaguzi wilayani Monduli wamejitokeza kushiriki mkutano wa kuhamasisha wananchi kushiriki uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu kwa njia ya amani bila kukiuka taratibu na sheria zilizowekwa. Akizungumza wakati wa mkutano huo, Emmanuel Richard Mpongo ambaye ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Monduli amewasihi wadau hao kuwa mstari wa mbele kwa kuwahamasisha wananchi kujitokeza kushiriki uchaguzi, aidha kwa kugombea ama kupiga kura. Sambamba na hilo, Bwana Mpongo amezitaarifu vyama vya siasa kwamba wanapaswa kuhakikisha kuwa wagombea wanachukua fomu za uteuzi katika muda uliopangwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia kuacha kutumia lugha za uchochezi na kuheshimu ratiba ya kampeni. Vilevile ametoa rai kwa vyombo vya habari na asasi za kiraia kuchapisha taarifa sahihi kwa wananchi kuhusu uchaguzi kama zinavyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, lakini pia kwa kuzingatia taaluma ya uandishi wa habari. Aidha, Radegunda Marandu ambaye ni mkuu wa polisi wilayani Monduli amesema kwamba watahakikisha ya kuwa sheria zote na miongozo zinazotolewa na Tume Huru ya Uchaguzi zinafuatwa na kila mwananchi ili kudumisha na kulinda amani kwa kipindi cha uchaguzi. Pia amewataka viongozi wa kimila, malaigwanani na viongozi wa dini kuendelea kutoa elimu katika jamii ili kuondokana na uvunjifu wa amani na usalama ndani ya jamii. Hii ni Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Ndugu wadau wa uchaguzi, ni vyema mkatambua kwamba kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 72, ibara ya 74 kifungu cha 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndio yenye jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba mtambue kuwa ninyi mliopo hapa ni wadau wa uchaguzi, ambapo mtashiriki moja kwa moja katika uchaguzi, aidha kwa maana ya vyama vya siasa kwa kutoa wagombea wa nafasi mbalimbali na kuhamasisha wananchi kujitokeza kushiriki uchaguzi kwa kugombea au kupiga kura. Hivyo, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inapenda kutoa taarifa mahususi kwenu kama ifuatavyo. Namba moja ni tarehe ya uchaguzi. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza tarehe ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani kuwa ni tarehe 29 Oktoba mwaka huu 2025, ambapo vituo vya kupigia kura vitafunguliwa kuanzia saa 1 kamili asubuhi na kufungwa saa 10 jioni. Kauli mbiu ya uchaguzi wa mwaka 2025 kama ilivyokwisha kutambulishwa na afisa uchaguzi ni kura yako, haki yako, jitokeze kushiriki uchaguzi. Maeneo ya kiutawala kwa ajili ya uchaguzi kwa maana ya jimbo la Monduli. Ndugu wadau wa uchaguzi, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza maeneo ya kiutawala kwa ajili ya uchaguzi ambapo wilaya ya Monduli ina jimbo moja la uchaguzi pamoja na kata 20 kwa ajili ya nafasi ya mbunge na madiwani. Aidha, wananchi watapata fursa ya kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watendaji wa uchaguzi. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kupitia vikao vyake vya tarehe 18 na 19 Juni 2025 ilifanya uteuzi wa watendaji wa uchaguzi jimbo la Monduli ambapo ni kama ifuatavyo. Afisa uchaguzi pia amekwisha kuwatambulisha. Msimamizi wa uchaguzi wa jimbo ni mimi hapa, lakini kuna wasimamizi wasaidizi watatu ambao wamekwisha kutambulishwa kwa ngazi ya jimbo. Tunao pia wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata ambao pia mmekwisha kutambulishwa. Tunaye afisa uchaguzi na wasaidizi wengine wa watendaji wengine kwa maana afisa manunuzi na afisa tehama na mweka hazina kwa maana ya ngazi ya jimbo. Napenda kuwajulisha kuwa masuala yote yanayohusu uchaguzi ngazi ya jimbo mtapaswa kuwasiliana na msimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo na ngazi ya kata. Aidha, kwa ngazi ya kata kama nilivyowajulisha, mtawasiliana sana na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata. Ratiba ya uchaguzi kwa mwaka 2025 Kama ilivyotangazwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ni kama ifuatavyo. Nitagusa maeneo muhimu ambayo yanatuhusu moja kwa moja. Jambo la kwanza ni kwa vyama vya siasa. Fomu za uteuzi zitaanza kutolewa kwa wagombea, zitaanza kutolewa tarehe 14 hadi tarehe 27 Agosti. Hii inamaanisha kwamba kwa muda wa kazi watendaji wote kwa maana ya wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata na ngazi ya jimbo watakuwepo ofisini ili kuhakikisha vyama vyote vya siasa vinapata haki yao ya msingi pindi vinapofika ofisini kwa wale wagombea waliowateua ili waweze kupatiwa fomu za uteuzi. Lakini tarehe 14 hiyo hiyo tena mpaka tarehe 27 mwezi wa 8 itakuwa ni kuwapatia wagombea akaunti za kuweka fedha za dhamana. Kwa mujibu wa sheria wanatakiwa waweke fedha ya dhamana. Watakapokuja kuchukua fomu watapatiwa hiyo akaunti namba pamoja na maelezo mengine. Lakini tarehe 27 itakuwa ni siku ya uteuzi wa nafasi ya ubunge na udiwani. Tarehe 27 mpaka tarehe 28 Agosti itakuwa ni kupokea pingamizi dhidi ya uteuzi wa wagombea ubunge na udiwani. Unaweza ukapatiwa fomu lakini kuna mapingamizi yanaweza yakajitokeza. Kwa hiyo kama kuna mtu atawekewa pingamizi, na maana pingamizi linatakiwa lije kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 28. Tarehe 27 mpaka tarehe 30 Agosti itakuwa ni kushughulikia mapingamizi dhidi ya uteuzi wa wagombea ubunge na udiwani. Kampeni rasmi zitafunguliwa tarehe 28 Agosti 2025 na kufungwa tarehe 28 Agosti 2025 kwa uchaguzi wa bara na tarehe 27 Oktoba 2025 kwa Zanzibar kabla ya zoezi la kura ya mapema. Na hapa pia naomba niwasisitize tu viongozi wote wa vyama vya siasa walioko hapa kwamba wawasiliane kwa karibu na ofisi ya msimamizi wa uchaguzi ili tupange ratiba nzuri, kwa sababu hatutarajii vyama vigongane wakati wanakuja kuchukua fomu. Kwa hiyo tutawasiliana kwa karibu ili tuwekeane ratiba vizuri. Lakini tarehe 28 Agosti mpaka tarehe 3 Septemba zile fomu za uteuzi itakuwa tunaziwasilisha makao makuu ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kwenye ile fomu kuna mtatakwa pia, kwa sababu mtajaza fomu 4, viongozi wa vyama vya siasa mtapaswa kusimamia wale watu wenu kwa maana ya wagombea, wahakikisha wanaweka passport ambayo ina background nyeupe, maana hizo passport zitaenda kutumika kutengeneza karatasi ya kupigia kura. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana mlisimamie na mlizingatie. Lakini tarehe 19 Septemba hadi tarehe 3 Oktoba 2025 itakuwa kutoa tangazo la kualika wapiga kura walioandikishwa katika daftari la kudumu la mpiga kura la Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kuwasilisha maombi ya kupiga kura ya rais katika vituo vya kupigia kura tofauti na vituo walivyoandikishiwa. Hii itakuwa siku 40 kabla ya siku ya uchaguzi. Tunajua kwa sababu mbalimbali kuna watu pengine walijiandikishia mkoa mwingine au kwa changamoto mbalimbali wamehama, wamefanyeje, watapatiwa nafasi ya kupiga kura ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kuna siku 40 kabla ya uchaguzi, kuna utaratibu wanapaswa waombe ili waweze kupatiwa kibali hicho. Lakini tarehe 13 mpaka tarehe 15 Oktoba vyama vya siasa vitapatiwa orodha ya vituo vya kupigia kura. Tarehe 13 pia mpaka 15 hiyo hiyo Oktoba 2025 itakuwa ni tukio la kuvitaarifu vyama vya siasa kuwasilisha majina ya mawakala wa upigaji kura. Tarehe 22 Oktoba 2025 mawakala wa vyama vya siasa kula kiapo cha kutunza siri mbele ya wasimamizi wa uchaguzi, kwa maana ya wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata na ngazi ya jimbo. Zoezi hili litafanyika siku 7 kabla ya siku ya uchaguzi. Lakini pia Kama nilivyosema hapo awali, uchaguzi utafanyika tarehe 29 Oktoba 2025. Sasa labda nizungumze kidogo majukumu ya wadau mbalimbali. Nikianza na vyama vya siasa. Vyama vya siasa mnapaswa kuhakikisha kuwa wagombea wanachukua fomu za uteuzi katika muda uliopangwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ili kuepusha malalamiko, ambayo nitarudia tena ni kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 27. Jambo la pili, vyama vya siasa najua vyote wamesaini kanuni za maadili, ambapo mtapaswa kuacha kutumia lugha za uchochezi na kuheshimu ratiba ya kampeni ambayo tutakuwa tumekubaliana sisi na nyie. Sitarajii kwa mfano chama A kiko kinafanya kampeni labda hapa Monduli, uwanja labda wa polisi, chama B kwa kujua kabisa, kwa sababu tutakuwa tumekaa mezani na chenyewe kiende pale. Kwa hiyo tunategemea kwa jimbo letu la Monduli tutaenda vizuri na tutahakikisha tunatii katiba ya nchi, sheria na kanuni mbalimbali zinazoongoza zoezi letu hili la uchaguzi kwa mwaka huu 2025. Lakini pia nasisitiza tena, vyama vya siasa vinapaswa kutii na kufuata katiba, sheria, taratibu na kanuni za uchaguzi. Vyombo vya habari vinapaswa kutoa taarifa sahihi kwa wananchi kuhusu uchaguzi kama zinavyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni na taratibu. Aidha, mnapaswa kuzingatia taaluma na maadili ya uandishi wa habari. Kauli mbiu rasmi ya mwaka huu ni kama mlivyokwisha ambiwa hapo awali, inasema kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Kura yako
haki yako, jitokeze kupiga kura.
Inapaswa kutumika kwenye kampeni. Kauli hii kwa viongozi wa vyama vya siasa inapaswa kutumika kwenye kampeni, matangazo ya umma na elimu kwa wapiga kura. Vyombo vya habari na asasi za kiraia lazima ziendeleze ujumbe huu kwa njia ya mitandao, kwa maana ya online TV, vituo vya jamii, redio na vikao mbalimbali vya hadhara vitakavyokuwa vikifanyika katika maeneo yenu. Ulinzi wa haki na uhuru wa uchaguzi. Vyombo vya usalama najua vinatambua majukumu yao na vina jukumu pia la kuhakikisha uwepo wa amani, kuzuia vitishio, kupambana na rushwa. Hivi vitu vyote vinaweza vikavuruga uchaguzi. Kwa hiyo najua vyombo viko vizuri na vitashirikiana na sisi kwa sababu ni wadau muhimu sana katika hili zoezi ili liweze kumalizika katika mazingira ambayo ni salama. Hitimisho. Ndugu wadau wa uchaguzi, kupitia ratiba rasmi ya iliyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na sheria za uchaguzi, tuna fursa ya kufanya uchaguzi mzuri sana wa amani na utulivu. Na ninapenda kuwahakikishia kuwa ofisi ya msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Monduli itakuwa wazi muda wote wa kazi ili kuwasikiliza mnapofika na changamoto mbalimbali. Aidha, itatoa huduma kwa usawa kwa vyama vyote vya siasa. Tarudia, ofisi ya msimamizi wa jimbo la Monduli itatoa huduma kwa usawa kwa vyama vyote vya siasa pasipo upendeleo, kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, sheria na kanuni za uchaguzi. Baada ya kuyasema hayo, naomba nihitimishe kwa kauli mbiu ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 isemayo kura yako
haki yako, jitokeze kupiga kura.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunahakikisha kwamba sheria zote zinafuatwa. Kwa kipindi hiki tunachoingia kwenye uchaguzi wa serikali, uchaguzi wa mkuu 2025, tutahakikisha kwamba zile sheria, kanuni, taratibu na miongozo yote itakayotolewa na tume inafuatwa.
Mimi kwa upande wangu nasisitiza tu watu wote wafuate zile taratibu, kusiwepo na ukengeufu, yaani kusiwepo pia na mihemko. Tunajua kabisa kwamba wagombea ni wengi katika sehemu tofauti tofauti, lakini tunachotakiwa kufuata ni kwamba tufuate zile taratibu za kisheria. Nadhani ukifuata zile taratibu za kisheria, kama wadau wa uchaguzi hatutaingia kwenye changamoto za kukamatana wala kushtakiana. Sisi kwa taratibu zetu inategemea kwa kipindi hicho umetenda kosa gani, kwa sababu kipindi hicho kuna wengine wanatishiana, mwingine ndo kama hivyo kutengeneza vikundi. Kwa hiyo jamani, tunachosisitiza ni kwamba amani itawale. Jimbo letu lifanye uchaguzi wa haki na kwa kufuata zile taratibu, ili na sisi tuwe kwenye sehemu ya amani. Mimi nikiwa kama mkuu wa polisi wa wilaya sitarajii sasa watu wanaenda kwenye uchaguzi alafu kuna wengine wako mahabusu. Kwa hiyo tunachoomba pia kwa kushirikiana na wadau wa dini muendelee kutoa elimu. Wazee wetu Malaigwanani muendelee kutoa elimu kuhusiana na masuala ya uchaguzi, na pia viongozi wa chama muendelee kutoa elimu. Naomba pia msiendelee kuwepo na vikundi ambavyo vitaleta uchafuko, yani kusababisha uchaguzi usiwepo. Kwa hiyo kama mimi kama mkuu wa polisi wa wilaya, mimi nawatakia kila laheri. Nadhani sheria zote zitafuatwa na kwa sababu kila siku elimu itaendelea kutolewa ikiwemo kwenye vituo vya uchaguzi, pia vitatolewa maeneo tofauti tofauti kwenye mikutano mbalimbali na pia kwenye radio na pia kwenye TV. Nadhani tuendelee kufuatilia vile vipindi ili tuendelee kupata elimu ya kila siku, na pia kwenye jamii zetu pia tuendelee kutoa msisitizo, kwa sababu kama sisi jeshi la polisi tumeona vijana wengi wanashirikishwa sana kwenye uvunjifu wa amani kwa sababu ya ushawishi wa kupewa hela kidogo na hatimaye kuingia kwenye vurugu. Kwa hiyo ya kwangu ni haya, ni kuasa kwamba tufuate zile sheria, taratibu na kanuni na miongozo yote inayotolewa na Tume ya Uchaguzi.